Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja.
Vigogo wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia ambaye ni rais na mkurugenzi wa ufundi Ammy Ninje wamenogesha asubuhi ya leo maandalizi ya Serengeti Boys ambao wanajiandaa na mashindano ya Afcon kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17. Serengeti Boys leo walikuwa wakijipima ubavu na kaka zao Ngorongoro Heroes kwenye viwanja vya JK Youth Park jijini Dar es Salaam. Vigogo hao walikuwa wakifuatilia mchezo huo kwa umakini huku wakionekana kuvutiwa na maandalizi hayo chini ya kocha wao mkuu Oscar Milambo. Mara baada ya mchezo huo wa kirafiki kumalizika, kocha wa Serengeti Boys Oscar Milambo ameongelea maandalizi yao.
Experience players ambao pia wana football brain, it's very obvious wanaweza waka expose matatizo ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo kama unakuwa hujapata fursa ya kucheza mechi kama hizi, maana it's very obvious unaweza ukatoka ukiwa unajiamini kwamba uko tayari, lakini kumbe bado kuna shida. Ni mechi ya tatu tunacheza toka tumeanza kufanya mazoezi, sio? Tumecheza mechi ya kwanza wameshinda goli 5, mechi ya pili wameshinda goli 5, sio? Leo tumefungwa goli 6, sio? Maana yake it's a big question mark kuona kwamba kule ambako tunakoelekea consistency ikoje. Kwa hiyo kwa sisi tunachukua positive zote ambazo tuko nazo kwenye team, lakini pia areas ambazo tunatakiwa ku improve. Matokeo ya mpira ni matokeo, nini ambacho unapaswa kuangalia mara zote, ni nini ambacho unakosea ili uweze ku improve. Ndio jambo kubwa ambalo limesababisha tukacheza hizi mechi na ndio sababu ya msingi ambayo tunafaa tucheze hizi mechi ili kuendelea ku identify weakness ambazo bado ziko kwenye team, tuzifanyie kazi ili mwisho wa siku tunapoenda kwenye tournament tuwe tuna uhakika na nini ambacho tunataka kufanya.
Tutegemee kuweza kupata mechi yoyote ya kirafiki ya international kabla ya kuelekea tarehe 14 katika mashindano ya Afrika.
Of course tunategemea kucheza mechi takriban 4 kwa huu muda ambao umebakia, na very soon tutasema tunacheza na nani na tunacheza wapi.